Kutoka utoto, utu uzima mpaka kuwa mzee. Sasa tuziangalie hizo hatua za msingi, na kila hatua inatakiwa ufanye kitu gani. Hiyo hatua ulionayo ni hatua ya kufanya kitu gani ili ufanye maisha yako yawe mazuri baadaye. Kwa hiyo kuna kitu cha msingi cha kuelewa. Hapo ulipo hujachelewa kubadilika. Muda wowote unaweza ukabadilika. Kwa hiyo usijali kama mimi ni mzee sasa hivi, hapana. Kwa sababu kuna namna unavyokuwa na miaka 50 inatakiwa uishije ili uweze unapofika miaka 70 upumzike kwa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio. Kwa hiyo nitaanza hatua ya ukijana. Hatua ya kijana ambayo tunaona ni miaka 14 mpaka miaka 22 hivi. Ni hatua ambayo mtoto wa kiume na mtoto wa kike wanakuwa ni watoto wanakuwa, ndo kipindi cha makuzi. Mtoto wa kiume na mtoto wa kike ni kipindi ambacho wanakuwa wanataka sana uhuru. Yaani mtoto wako wa kumzaa mwenyewe anataka usiwe unamwamrisha, anataka ajifanyie mambo yeye anavyotaka ndani ya familia. Ukiwa unamfuatilia sana, anaona kama unamnyanyasa. Hawa watoto wenu mnaoishi nao wanaamini kwamba mkiwa mnawafuatilia sana mnawanyanyasa. Kwa hiyo je, ufanyeje? Sasa kwa mfano mtoto wa kiume anataka akiwa na miaka 15, 16, 17 umpe uhuru. Alafu ule uhuru unaompa hajui kuutumia, anautumia vibaya.